Haleluya! Karibu sana kwenye hii sehemu ya nne ya semina ya nguvu ya madhabahu, na nimekuambia maisha yako, hatima yako inatafsiriwa na aina ya madhabahu ambayo umejiungamanisha nayo, na hii ni pointi ya msingi ambayo kila Mkristo lazima afahamu. Na kama hujui madhabahu ni nini, maana yake haujui maisha unayoishi, hujui kwa nini uko duniani. Haleluya! Kwa sababu mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Huwezi ukamjua Mungu kama hujui kitu kinaitwa madhabahu, kwa sababu hakuna namna utahusiana na Mungu bila kupitia madhabahu, na chochote usichokijua wewe ni muhanga wa hicho. So ninakukaribisha kwenye hii semina. Kama umeanzia sehemu ya nne, naomba uende ukaanzia sehemu ya kwanza na itakuwa baraka sana. Sasa sehemu hii nataka nikufundishe jinsi ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu au ya shetani. Haleluya. Sasa ya shetani sitakufundisha leo, nitakufundisha namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu. Cha kwanza kabisa, madhabahu nazungumzia iwe madhabahu ya kanisa, iwe madhabahu ya Yesu. Ya kanisa tuzungumzie, tusiongelee mizimu na mingine huko. By the way nitagusia kidogo, lakini namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu, namba moja ni kitu kinaitwa upendo. Nilikufundisha nikakwambia upendo ni msingi wa jambo lolote. Kitu chochote unachokifanya bila upendo hakiwezi kuwa na thawabu, hakiwezi kuwa na matokeo. So kama utasema unajiungamanisha na madhabahu ambayo huna upendo na hiyo madhabahu, maana yake usitegemee kuona matokeo. Jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu akamtoa. Maana yake nyingine ni kwamba utoaji ambao Mungu aliufanya wa mwana wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ulisindikizwa na kitu kinaitwa upendo. Kwa namna nyingine, kwa maana nyingine ni kwamba huwezi kujifungamanisha na madhabahu yoyote kama huna kitu kinaitwa upendo, kwa sababu nilikuambia hakuna madhabahu pasipo sadaka au ibada, lakini at the same time hakuna ibada pasipo utoaji. Na kama ni eneo la utoaji, that means ni kwamba upendo ni msingi. So hata kujifungamanisha na madhabahu yoyote unahitaji kitu kinaitwa upendo. Na that's why Yesu kwenye ile Mathayo 5:24, unaweza ukaanzia mstari wa 23. Tusome kitabu cha Mathayo 5:23 hadi 24. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka hiyo. Yesu alikuwa anazungumzia nini? Upendo, kwamba kama hujapatana na ndugu, kama hujapatana na mtu yoyote, okay, hakikisha unachofanya ni nini? Unaenda kwanza kupatana naye, unaacha kwanza hiyo sadaka kwenye madhabahu. Maana yake ni nini? Japokuwa una sadaka, kama una upendo, you cannot be connected na madhabahu yoyote. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yaani haya yote ambayo nitakuja kuyataja hapa chini, pasipo upendo yote hayawezi kuwa na matokeo. Na that's why kuna watu wanatoa sadaka kila siku na waoni matokeo kwenye maisha yao, bado wamefungwa hatima zao. Haleluya. Why? Hawana kitu kinaitwa upendo kwa Mungu, upendo kwa madhabahu. Haleluya. So kitu cha kwanza lazima ujue, ili ujiunganishe na madhabahu lazima uwe na upendo. Sasa upendo unakuwa nao vipi? Lazima umpende, kwa sababu huwezi ukasema unaipenda madhabahu afu kuhani wa madhabahu umpendi. Yaani wewe kile ukimwangalia unasema ana kiburi, anajiona sana huyu, alafu uko bize kutoa sadaka, naenda kujifungamanisha na madhabahu, naenda kujifungamanisha na madhabahu. Hakuna kitu kama hicho. Sema amen. Hakuna kitu kama hicho. That's why kuna watu wenye maarifa wao wana sadaka maalum ya kujifungamanisha na madhabahu. Kuna siku babangu wa kiroho aliambiwa kwamba watu wote ambao hawajajiweka wakfu kwenye hii madhabahu, hawajajifungamanisha na hii madhabahu, waandae sadaka maalum kwa ajili ya kufanyaje? Wamuombe Mungu awafunulie sadaka ya kujifungamanisha na madhabahu. Kwa sababu hata ukiwa ni kuhani, ukiwa ni mchungaji, ukiwa ni mtumishi wa Mungu, ni ngumu sana kuongoza watu ambao mioyo yao haijajifungamanisha na madhabahu. Hawa watakuwa wanakuchamba kila siku. Sema haleluya. Watakuwa na umbea kila siku. Sema amen. So huwezi ukawa connected na madhabahu Ikiwa mtumishi unamsema vibaya, unamwazia mabaya, yani natakwambia utatoa sadaka za kila rangi, lakini hutaona matokeo, na baadaye utaanza kusema Mungu ni muongo, na Mungu hawezi kuwa muongo. Haleluya! Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Sema amen. So kitu cha kwanza ni upendo. Kitu cha pili kinaitwa sadaka. Haleluya! Lazima ujue sadaka ni exchange unayoifanya ya moyo wako. Haleluya! Unapotoa sadaka unatoa moyo wako kwa yule Mungu, unampa moyo wako. Haleluya! Tukisemaga moyo, watu wengi wanafikiri ni moyo huu wa damu na nyama. No, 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 no. Sio huo. Haleluya! Sio huo, ni eneo la nafsi. Amen. Ni eneo la nini? La nafsi, yani ni eneo la mtu wa ndani. Haleluya. So unapotoa sadaka, maana yake unaikabidhi nafsi yako pia kwenye ile madhabahu. Maana yake unajiconnect na ile madhabahu. That's why watu ambao wanaelewa na wanatoa kwa upendo, remember that. Wanatoa kwa upendo, wako very connected na watumishi. Utakuta mara leo katolewa unabii. Haleluya. Wewe upo tu pale unaangaliaga, Mungu hajawahi kusema chochote kwenye hiyo madhabahu. Unasikia tu mwenzio Mungu anasema hiki na hiki na hiki, lakini wewe alafu baadaye utaanza kusema na mimi mtumishi naomba nitabilie, nitabilie. Hauwezi kutabiriwa kama madhabahu hujajiconnect na madhabahu. Huyo kuhani anapata wapi hiyo taarifa? Because kuhani lazima asikie kutoka kwa Mungu kupitia madhabahu. You are not connected na madhabahu, anasikiaje? Huyo Mungu wa madhabahu hasemi kuhusu wewe kwa sababu you are not connected na madhabahu yake. So unafikiri watumishi wanaona tu vitu yani. Yani people wanafikiri kwamba naweza tu nikaa nimekaa hapa yani without any connection nikaona kitu chako. Hapana, we have to be connected somewhere. Umenielewa? Na moja ya eneo la kujiconnect ni eneo la sadaka. Nakumbuka kuna siku Mungu alinipa neema nikawafundisha baadhi ya watumishi kwa muda kidogo, then baadaye nikawa nawapa nafasi. Okay, nikawa nawapa nafasi, so wanafundisha na wengine walikuwa manabii, kwa nawaambia leo itakuwa ni huduma ya prophetic, so wanatabiri. Sasa wanavyotabiri unakuta anakwambia okay, naona hiki na hiki, unapitia shida hii na hii na hii na hii. Sasa those people ambao hawako trained, pengine ni wageni au mioyo yao hawajajiconnect na madhabahu, wanaanza kujiuliza mtumishi hawa wanakufuata inbox, mtumishi, kuna dada fulani hivi kweli leo kafundisha vizuri, yani kafundisha kama wewe kabisa. Nikamuuliza okay, ni vizuri. Akasema wenyewe wamefikaje hapo? Nikamwambia the only way ni utii, ni utii, ni utii, eh? Lakini pia ni kujiconnect na madhabahu kupitia utii. Huwezi ukawa connected na madhabahu ambayo umeshindwa kuitii. It is impossible. Lakini pia huwezi ukawa connected na madhabahu ambayo hutoi sadaka. Haiwezekani. Si umenielewa mtoto wa Mungu? Haiwezekani. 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 So unataka kuwa connected, unataka Mungu aseme, unataka Mungu akubadili, unataka Mungu akupake mafuta, unataka neema fulani ya madhabahu fulani. Ili uweze kuwa connect, ili uweze kuipata lazima uwe connected na mtumishi kuhani wa hiyo madhabahu. In short, madhabahu hiyo. Haleluya. Ili yeye aweze kusikia kutoka kwa Mungu wa hiyo madhabahu. Sio miujiza, sema haleluya. Sio miujiza. Hiyo ni sadaka. Lakini pia namba 3 ni lazima ujue agano. Unaweza kujiunganisha na madhabahu kupitia agano. Yes. Kuna muda hata watumishi huwa tunaingia maagano na watu, okay? Lakini hiyo mpaka Roho wa Mungu awe amesema. Yes, inakuwa very easy. Mtu ukishaingia kwenye agano, sasa hapa inaweza ikawa hata madhabahu ya mganga au ya Mungu aliye hai. Kisha ingia maagano na mtumishi wa Mungu, maana yake ni kwamba anakuwa umeikabidhi nafsi yako kwenye ile madhabahu. Ni very easy, very easy yeye kumsikia Mungu anasema nini kuhusu wewe. Okay? Na sometimes haya maagano ni viapo. Sasa watu wengi haya maagano kwenye ufalme wa giza hawayaelewi. Ukishaenda kwa mganga akakwambia lete kuku kachinja, umeshaingia kwenye agano na ile madhabahu ya mganga, madhabahu ya mizimu. At the end of the day, ile madhabahu na ile mizimu inakuwa na access na wewe, ufahamu wako, hisia zako na utashi wako. Hapa wana control maamuzi yako. Hapa ndo utasikia mtu, yule mganga ameniloga.
Kwa cha kwanza alikuloga kwa sababu ulimkabidhi nafsi kupitia lile agano, yani ulijikabidhi kwenye madhabahu yake. That's why kuna watumishi wamoja hivi walikutana na mganga mmoja. Cha kwanza alichofanya akawaloga. Alivyowaloga akawa saa 12 anawapigia simu, njooni. Wanatoka, ni watu wazima, wana watoto wakubwa, wanatoka wanakimbia, wanaenda kule, tumeitwa na baba saa 12. Kuna siku tu jamaa akijisikia hata saa 10 usiku ameshaloga. Wakifika tu anawaambia leteni 60,000 60 hapo, wanatoa. Alafu anawaambia nafuata dawa. Akileta dawa analeta kopo moja. Mna matatizo tofauti, mnaletewa dawa moja. Sema haleluya. Yaani wote mnaletewa dawa moja. Una shida ya mguu, utakunywa hiyo hiyo ya kichwa. Haleluya. So walikuwa wameshaingizwa kwenye maagano, nafsi zao wamezikabidhi kwenye ile madhabahu ya mganga, and therefore wakawa watumwa wa yule mganga. Lazima uwe makini na maagano. Maagano muda mwingine ni viapo. Viapo. Yaani unajua kuna ile mganga anakuambia sema maneno haya. Alafu unaanza kusema wazee, nakuja mbele zenu, naomba mnisaidie. Ushaomba msaada, ulichofanya hapo ni ibada za wafu. Umeshafanya ibada za wafu kwenye madhabahu ya wafu, and therefore ulichofanya umejiunganisha na madhabahu ya wafu, madhabahu ya kuzimu. Ni hatari sana, usifanye hicho kitu, usije ukajaribu. Kwa sababu gani? Ukishajiunganisha na ile madhabahu, hapa ndo mtu unakuta bado huwa anaingia kanisani. Baada ya muda huu, naomba sana Mungu anijibu. Anakujibu vipi wakati hakuoni kwenye madhabahu yake? Kwa sababu akitaka kukujibu atakuja kupitia madhabahu yake. Akija kwenye madhabahu yake wewe haupo. Upo kwenye madhabahu ya shetani. Then what? Na hii ndio sababu ya watu wengi hawajibiwi maombi yao. Kwa sababu wapo kwenye locations ambazo sio, wapo kwenye madhabahu za giza. Mungu alitegemea kukuta kwenye madhabahu ya kwake, lakini wewe uko kwenye madhabahu nyingine. Ndio maana shetani akitaka kuangusha anakudislocate, anakutoa kwenye madhabahu ya kweli. Akikutoa kwenye madhabahu ya kweli umeisha. Kumbuka kuna dada mmoja aliwahi kunitafuta. Wakati naongea naye akasema, mtumishi, mimi nikamuuliza, akanielekeza ile eneo ambalo yupo, akasema napata shida sehemu ya kuabudu. Nikamwambia nenda kwa mtumishi fulani. Akasema niliwahi kwenda kwa hiyo mtumishi, nikakuta kuna joka. Nikaona maono kuna joka pale usiku tu nilipolala. Nikajua huyu tayari mizimu iliamka. Nikamuuliza, mizimu hiyo, kwa sababu nataka ukaiabudu kwenye madhabahu yake. Nikamuuliza, okay, makanisa gani ulienda? Nataka nikwambie yote yale ya Mungu aliye hai, yote aliona nyoka. Yote aliona nyoka. Yote aliona nyoka. Mizimu inakuonyesha joka, uondoke. Ukiondoka inakupiga kweli kweli. Kwa sababu inajua ukishajifungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, yenyewe haiwezi kawa na nguvu. Itajaribu kuingia kwenye maeneo fulani, haitaweza. Na inataka ikutawale. Na wanakufanya nini? Wanakuingiza kwenye agano. Lete mbuzi, lete kuku, au wanakuingiza kwenye agano gani? Mwezi wa 12 mnaenda kuchinja. Haleluya. Au watakuingiza kwenye agano gani? Watafanya uende ufanye zile ibada za makaburini. Unaanza kusema, oh, nakuja babu, naomba unisaidie, kiukweli uchumi wangu ni mgumu. Hujui kama unaongea na roho za wafu na mizimu. Wewe unafikiri unaongea na marehemu. Marehemu tayari hayuko hapo, my friend. Kuna familia spirit iko hapo ambayo imetoka kuzimu. Na wewe kitendo cha kupiga magoti umeiita. Na hii inakuwa inajua tabia za mama yako huyo kama ni marehemu kwa sababu ilikuwepo. Kwa sababu wengi hao wanakuwa ambao walikuwa hawajaokoka. So walikuwa wanafuatiliwa na roho za giza. Sio, unanielewa mpaka hapo? So maagano kama hayo. Wengine wanaingia kwenye maagano ya matambiko, mazindiko. Kwa yote hayo ni maagano. Haleluya. So unajikuta umeshaunganishwa na ile madhabahu ya giza au kupitia maagano hayo. Na sisi tumeunganishwa na madhabahu ya Mungu kupitia agano la milele, kupitia damu ya mwana kondoo. Sema haleluya. So unapomwamini Yesu unaokoka, maana yake unaingia kwenye agano jipya, agano la damu ya milele. Sasa lazima uwe serious kwa sababu lina masharti yake. Sio swala la kusema nimeokoka afu naishi maisha ambayo sio ya wokovu. Wewe unachofanya ni maigizo. Haleluya. Mazoea mpaka kwa Mungu. Kuna watu ana mazoea kweli, yaani mpaka kwa Mungu ana mazoea. Unaokoka afu unaanza tu kuishi maisha yale yale uliyokuwa unaishi. Hujaokoka bado. Yaani kuokoka lazima tuone mabadiliko ya wazi wazi, sio ya rohoni tu, hadi nje. Wewe ulikuwa mwizi unaendelea kuiba, ulikuwa mlevi unaendelea kuwa mlevi.
How can you tell us umeokoka? Hakuna, hujaokoka, usitudanganye. Hujaokoka bado. Kutoka 23:32. Mungu anatuzuia kuhusu kuingia maagano. Anasema usifanye maagano pamoja nao, watu wa mataifa hao. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Nakwambia kuingia kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu ni kuingia kwenye tanzi. Maandiko yanaanza yanasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Yaani kuna agano ambalo unaweza ukafanya na mtu ambaye ni wa mataifa, ambaye hajaokoka. Alafu kuna agano ambalo unaweza ukafanya na miungu. Kuna watu wameingia kwenye maagano na watu wa mataifa. Maagano yapi? Ya ndoa. I'm telling you, hauwezi kuwa na madhabahu mbili familia moja. Impossible. Kuna moja lazima ife. Haleluya. Ndio maana Mungu aliwazuia wana wa Israeli wasioe watu wa mataifa. Lakini siku hizi, oh, nimempenda jamani. Nimempenda jamani, hivyo hivyo. Atabadilika tu. Mungu anabadilishaga watu. Ni kweli Mungu anabadilishaga watu, lakini je, amekwambia umuoe? Amekwambia uolewe naye? Mungu ni Mungu wa protocol. Kama hajawahi kusema, unaweza kumsema wapi sasa? Hata kuuliza nani alikwambia? Nilikwambia wewe ni mmeo. Kama hujasikia sauti ya Mungu tuliacha kufanya. Yaani iko hivi, sauti ya Mungu kama hujaisikia, neno lake ndo umesikia. Si unanielewa? Yaani hivi andiko si limesema hivi, kwa sababu Mungu hawezi kusema kinyume na andiko lake. Mungu kasema usifanye agano na watu wasioamini, likiwepo agano la ndoa. Alafu wewe unaanza kumpangia Mungu, atanisaidia tu, atanisaidia. Do you think ni mambo mangapi ambayo tunayaona kwenye Biblia? Mungu anakuja afa anatoa maelekezo. Yaani unategemea afanye yeye. Haya, Gideon kwa mfano. Gideon na umaskini wote ule na shida zote zile, Mungu anatokea anamwambia vunja madhabahu ya baba yako ujenge madhabahu nyingine. Si umenielewa? Wewe ungekuwa wewe hapo ungemwambia vunja, si ndio? Kwamba umeshindwa wewe kuvunja. Okay, kwani alishindwa yeye kuvunja? Maana yake kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anategemea ufanye. Usianze kumpa kazi. Ashakuelekeza usiingie maagano. Wewe unasema nitambadilisha tu, nitambadilisha. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni kitu mbaya sana ambayo imechelewesha watu wengi sana sana sana. Okay? Namba 4 ni vyakula. Hesabu 25:1-2 tunaona baada ya wana wa Israeli kula vyakula vya Moabu wakaanza kuzini na watu na wanawake wa Moabu. Lakini tunaona pia pale pale, haleluya, walijifungamanisha na miungu na madhabahu, maana yake zile za giza, na Mungu akachukia sana, alitaka kuwaua. Haleluya. Lakini nyingine ni mafundisho. Kumbuka mafundisho au neno la Mungu kutoka madhabahuni ni chakula cha kiroho, na unapokula unashiba madhabahuni pale, maana yake tayari unakuwa connected kupitia kile chakula. Sema haleluya. Lakini pia mwisho ni kuombea kuhani. The more unamwombea kuhani, maana yake unaamua kuacha mambo yako ili kushughulikia mambo ya Mungu. Mungu always huwa anashughulikia mambo ya watu wa namna hiyo. Kwenye chakula hapa, naomba tu nielezee hiyo point ya juu. Nimemalizia haraka haraka hapa kwa sababu sitaki video iwe ndefu. Lakini nataka nikwambie kwenye chakula hapo kuwa makini na unakula nini. Kuna watu kazi yao wanafanya ibada za majini, wanachinja, alafu wanakupa kile chakula bure kabisa, ulipia hata senti. Wanataka ujifungamanishe na madhabahu yao ili wachukue nyota yako, alafu waanze kuitumia kwenye biashara zao. Ndio maana wengi ni maskini, Wakristo wengi, kwa sababu wanajiita Wakristo lakini wala sio Wakristo. Hawana maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umesikia nyama ya ng'ombe huko imeangushwa, unakimbia ndugu yangu, unakimbia, unakimbia spidi, hujui kama unaenda kukamatwa. So Mungu akusaidie sana. Nimekuambia jinsi ya kujiungamanisha na madhabahu. Moja ni upendo, mbili sadaka, tatu agano au kiapo, nne vyakula, tano mafundisho, na sita kumwombea kuhani. Ni very easy. Nimepokea neema nyingi sana mimi za kumwombea kuhani kuliko unavyowaza. Yaani hai, kuna vitu utavipata bila hata kufunga.